Nasikia fahari kuona Tanzania leo hii ikiwa ni miongoni mwa nchi ambazo zimeonyesha mfano na kuihakikishia dunia kuwa na mifumo imara iliyowezesha kubadilisha taswira na mitizamo hasi katika masuala ya usawa wa kijinsia na maslahi mapana ya haki za mwanamke. Leo hii tunashuhudia nchi yetu ya Tanzania ikiongozwa na rais mwanamke, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naomba nitumie fursa hii kuendelea kumpongeza kwa kazi yake nzuri na kwa mafanikio tunayoyaona katika nchi yetu. Katika uongozi wake tumeendelea kuliona taifa letu likizidi kung'ara kupitia umahiri na ujasiri wake ambao umetujengea ujasiri na kutuonyesha njia wanawake tuliopo katika nafasi mbalimbali.
Hivyo basi, ni dhahiri kuwa kila mmoja wetu anapaswa kusimama katika nafasi yake kamilifu, ikiwa ni kisiasa, kiuchumi na kijamii. Tunakubaliana na ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa na hamasa kubwa ya kutoa elimu na imechagizwa na tathmini za kitafiti zinazotuthibitishia kwamba tunakoelekea uelewa wa jamii sasa unapanuka. Hata hivyo, tusisahau kwamba mfumo dume bado upo na unaishi ukibebwa na tamaduni na desturi zetu. Ni ukweli pia kujenga mfumo madhubuti wa usawa katika ajira kwa kuzingatia usawa wa kijinsia bila kujali kabila, dini, haiba kutapelekea tija kubwa na uwajibikaji makazini.
Tushirikiane kuijenga mahakama yetu. Mimi huwa nasema mwanamke jasiri ni fahari kwa jamii. Kila mwanamke aliyeko hapa ni jasiri. Wanawake tunapitia changamoto kali, lakini bado tunasimama. Unaposimama kama mwanamke, wewe ni jasiri. Sema mimi ni jasiri. Wakina mama tuinuane. Tunaelekea kwenye sensa. Tusaidiane kufanikisha zoezi letu hilo. Kina mama tunaweza.